Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kaoneka, tuambie maandalizi yako kuelekea kwenye hii mechi ya tarehe 29.
Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia nishukuru watu ambao wako nyuma yangu wanaonipa support. Lakini pia nataka kusema kwamba mechi hii nimejiandaa vizuri nikiwa chini ya Firestone, chini ya kocha wangu kocha Badi. Nafikiri tutafanya vizuri. Na pia niwaambie mashabiki zangu, Kaoneka yule wa nyuma waliomzoea sio sasa hivi. Kaoneka sasa hivi anakuja kwa ujio mpya na nafikiri watafurahi.
Maswali mawili tu. Tuoke muda.
Nilikwenda kutafuta pesa, nimepata pesa, ndio maana nimerudi kwenye ngumi. Kabisa. Sema sijajutia kwa sababu si nimepata nilichokitafuta.
Ulikuwa unataka kupigana na Golola na ulitoka hadharani ukasema kwamba wewe ndio dawa ya watu ambao wanasuka ambao yani ndio mwili wao. Ulimmention Mandonga, ukammention na Golola. Vipi waandaaji hawajapigana na Golola ama umeona bado tena Golola?
Golola ameogopa level zake na mimi tofauti. Kwa hiyo ana kiwango kidogo kuliko mimi.
Swali la mwisho.
Sijawahi. Namheshimu ndugu yangu.
Asante Kaoneka. Kaoneka, asante. Tunamaliza na hao wawili wa kike ambao ni buti pekee ya wanawake.
Siaki.
Pekee.
Hadija anaondoka.
Oye. Kaoneka, subiri upige. Njoo.
Halima, jitambulishe, tuambie maandalizi yako kuelekea kwenye hii mechi, mpinzani wako unamuonaje na mashabiki wako watarajie nini?
Ya, kwa majina kamili naitwa Halima Bandola aka Maniksilani, mwamba wa Mwanza, ngumi jiwe aka ngumi jabali, hapo safi tu. E bwana, katika maandalizi yangu ya mechi hii ya tarehe 29 nimejipanga freshi na mazoezi ya kutosha. Namuomba Mungu mpaka hapa nilipofika na afya njema, basi inshallah naisubiri hiyo siku tu. Sina mengi ya kuzungumza. Mpinzani wangu kama amejipanga, basi tunatarajia mchezo mzuri. Yeah.
Maswali? Hamna.
Hamna maswali.
Moja bei naomba tutoke pale. Halima, basi asante sana.
Yeah, asante.
Halima, twende maandalizi, mpinzani wako kaongea hapo, umemsikia. Wewe una nini cha kusema?
Kwa majina naitwa Halima Vunjabei. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kuniweka fiti hadi hapa nilipo, na naomba aendelee kuniweka fiti mpaka siku ya pambano. Pia nawashukuru waandishi wa habari leo kuchukua habari yetu. Mimi Halima Vunjabei nitakavyoenda kumchakaza Halima Bandola siku ya tarehe 29, nitampiga kipigo kibaya sana. Maana Vunjabei najijua sina kazi mbovu. Nitacheza mchezo mzuri, mashabiki wakae tayari. Na waandishi wa habari naomba mje kwa wingi siku hiyo kuchukua habari jinsi Halima Bandola anavyopelekwa hospitali na ambulance siku hiyo.
Kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.